Mimi nimempokea Bwana Yesu kabla hata sijamjua Bwana Yesu. Aisee, mimi nafikiri naweza hata nikawa na cheo cha uaskofu kwa sababu nina imani ya mishayo milima. Hata familia yangu inajua. Watoto wangu hawaendi kwenye mitihani bila kuja kuniwekea vichwa, baba tamka neno. Na mimi nikitamka kitu katika familia yangu wanajua lazima kitokee. Na hata nishamwekea mtu mkono ambaye alikuwa na pressure na akapona, mpaka leo anaendesha maisha yake, yuko Mbeya huko. Kwa kila tunapokutana na niona mimi kama ni mtumishi kwake. Kwa hiyo utumishi umegawanyika katika aina nyingi sana. So mimi siko kwenye madhabahu, lakini katika eneo langu ambalo Mungu amenipa katika zoni yangu ninawatumikia watu wa Mungu kwa namna nyingi sana.
Anasema kanisa lolote la kiroho yeye anaenda, bora litajwe Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na mimi koma kabisa kumshirikisha mamako katika mambo yako ya kipuuzi.
Kwa hiyo huu ni upuuzi.
Na mtazamaji wa KSTV, kama kawaida yetu ni kuandalia updates nzuri kabisa, na siku ya leo tuko Kimara Suka. Hapa tumekuja kukutana na Steven Almas, mwigizaji wa filamu, na tungependa kufahamu mengi, lakini atajitambulisha zaidi. Habari ya kwako kaka?
Mzuri mzuri, karibu sana. Naitwa DOCTOR Almas kama ambavyo umenitambulisha, lakini maarufu kama DOCTOR Almas. Nimefanya kazi nyingi, lakini kwa sababu umehitaji sarafu, tulifanya vizuri sana kwenye ile project, na ni project ambayo imenisogeza pia, imeniuza sana na ndio imenipa kazi zingine ambazo naendelea kuzifanya sasa hivi Kenya. Yeah.
Nina mashaka kama wewe ni baba yangu mzazi wa kunizaa.
Funga domo lako wewe, pumbavu. Alafu unapoongea na mimi, koma kabisa kumshirikisha mamako katika mambo yako ya kipuuzi.
Kwa hiyo huu ni upuuzi.
Kwa asiyemfahamu Steven Almas au kwa anayemfahamu Steven Almas, wako watumishi wa Mungu wanatazama, angependa kufahamu, je, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake tayari?
I say, mimi nimempokea Bwana Yesu kabla hata sijamjua Bwana Yesu.
Unamaanisha nini?
Yeah, kwa sababu mimi kipindi hicho yani sio mtu, sio muumini. Lakini unipeleke kwa mganga wa kienyeji. Unaweza kushangaa kwa wakati sijui kanisa, sijui nini wala sijui chochote, naishi maisha ya kiuni tu. Lakini mimi ulikuwa unipeleke kwenye kibanda cha mganga wa kienyeji. Nilikuwa na imani na Mungu wa ajabu. Baadaye nilipokuja kumjua Bwana Yesu, imani yangu ikaimarika zaidi. Kwa hiyo nampenda sana Bwana Yesu na naendelea kumtumikia katika maisha yangu ya kila siku. Ngoja nikwambie, watu wengi hawajui, watu wanahukumiana kwa muonekano, watu wanahukumiana kwa jinsi unavyomuona mtu. Lakini mimi najiamini kabisa nina madhabahu nayatumikia. Hapa nina listi ndefu ya wasanii ambao nimewasaidia, nimewashika mikono na sasa wanaishi maisha bora kupitia kazi ya sanaa, lakini kwa mkono wangu. Hii ni huduma.
Yeah.
Na nyuma hao wasanii kuna watu zaidi ya labda kila msanii labda nyuma yake na watu 10 au 20. Kwa hiyo kuna jamii kubwa ambayo sasa hivi inakula, inaendesha maisha kupitia mkono wangu kule kumsaidia mtu kumtoa hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa kweli mimi nafikiri namtumikia sana Bwana Yesu katika eneo langu. Yes.
Kwa hiyo anayejiuliza vipi, jibu amelipata kwamba ameokoka na anamtumikia pia Mungu.
Ni kweli. Sasa katika kuokoka hilo eneo naomba nilifafanue kidogo. Kuna ule ulokole wa kizamani kwamba ukiokoka utakiwi labda kuvaa jeans, utakiwi kuvaa kaptula. Hapana, mimi siko huko. Kwa sababu mimi ninachojua Mungu tunayemwabudu ni Mungu asiyeonekana kwa macho ya nyama, ni Mungu tunayemwabudu katika ulimwengu wa roho na kweli. Sasa katika ulimwengu wa roho na kweli, aisee, mimi nafikiri naweza hata nikawa na cheo cha uaskofu kwa sababu nina imani ya mishayo milima. Hata familia yangu inajua. Watoto wangu hawaendi kwenye mitihani bila kuja kuniwekea vichwa, baba tamka neno. Wana imani juu yangu kuliko kawaida. Na mimi nikitamka kitu katika familia yangu wanajua lazima kitokee. Kwa hiyo nina karama fulani ambayo Mungu ananitumia nayo. Na hata nishamwekea mtu mkono ambaye alikuwa na pressure na akapona, mpaka leo anaendesha maisha yake, yuko Mbeya huko. Kwa kila tunapokutana na niona mimi kama ni mtumishi kwake. Kwa hiyo utumishi umegawanyika katika aina nyingi sana. So mimi siko kwenye madhabahu, lakini katika eneo langu ambalo Mungu amenipa katika zoni yangu ninawatumikia watu wa Mungu kwa namna nyingi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, kuna anakutazama anauliza, je, wapi anasali, kanisa gani? Pengine siku moja niende hapo na mimi niweze hivyo. Mtazamaji.
Mimi ni Mkristo.
Mimi nasali kanisa lolote ambalo lina hofu ya Mungu, kanisa ambalo wanaamini katika uweza wa Yesu Kristo. Kwa kanisa lolote ambalo linamhubiri Yesu Kristo na ambapo wanaamini kwamba Yesu ni mwanzo na mwisho, mimi naabudu.
Sawa, sawa.
Lakini kwamba nina kanisa fulani, mimi sina kanisa. Ila mimi naabudu kanisa lolote ambalo linaamini juu ya matendo makuu ya Mungu na juu ya uwepo wa Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu.
Anasema kanisa lolote la kiroho yeye anaenda, bora litajwe Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie sasa mtazamaji kuhusiana na gospel, kama hajampokea Yesu afanye nini?
Kwa kifupi, maisha nje ya Yesu Kristo ni moto wa milele. Sasa chagua. Chagua umtafute Yesu au ukaishi moto wa milele. Hivyo.
Wow. Asante sana.
Asante.
Basi nashukuru sana kwa muda wako.
Nikushukuru pia na karibu wakati mwingine.
Asante. Mtazamaji wa KSTV, tulikuwa hapa Kimara Suka na tulikuwa na Steven Almas. Tumepiga story mbili tatu pamoja naye na umesikia mengi aliyozungumzia kuhusiana na sanaa yake, lakini pia na habari ya gospel. Na tumemaliza. Tunafunga kipindi chetu tukisema bye bye, endelea kutufuatilia KSTV, tutakuletea more updates. Thank you.
Ukaamua kunitia aibu na kunidhalilisha.
Ungekuwa una akili mwanangu, ungekuwa unatumia akili. Kwanza ungenishukuru kwa mimi kukuondoa kwa yule mwanamke mnyama kiasi kile. Lakini pili, sikumbuke ni lini niliwahi kuyabariki mahusiano baina yako wewe na Janet. Hebu wachana na Janet. Yule sio mtu salama kwako. Asante kwa kunielewa.